Taarifa mbalimbali. Tunaanza na taarifa hii ambapo trela moja limepoteza mwelekeo na kugonga nyumba kadhaa katika eneo la kibiashara la Sachangwan, kaunti ya Nakuru. Taarifa za awali zinaarifu kwamba watu wanne walijeruhiwa kwenye tukio hilo lililotokea asubuhi ya leo. Majeruhi walipelekwa na kukimbizwa hospitali ya rufaa ya Nakuru. Sakali Dalmas anaarifu.
Na gari aina ya trailer ambayo imepoteza mwelekeo hapa katikati ya senda, na ilikuwa inatoka upande wa Eldoret ikielekea upande wa Nakuru, na ni kama imebeba mzigo wenye bado polisi wanaendelea kukagua wajue ni mzigo gani. Na hili lori limesababisha uhalifu, imegonga tipa yenye ambayo ilikuwa imesimama na imevunja maduka, na dhamana ya hiyo mali ambayo imeharibiwa bado inaendelea kukaguliwa. Na pia kuna watu wanne akiwemo dereva wa hiyo lori ambayo wameumia na wamekimbizwa hospitali ya Nakuru ambapo wanaendelea kupokea matibabu.
Niko na duka hapa nyuma. Asubuhi ya leo tunapoamka asubuhi around 6, napigiwa simu kwamba part of my shop imebomolewa. Na kufika hapa tunashangaa sana, lori imetoka kwa barabara, imelipanda mlima, ikagonga lori ingine, inakuja kubomoa maduka. So hata tunashangaa sana kwa sababu we are not expecting this. Hii msimu wa Christmas, hata tunaomba watu wetu wale madereva wanaendesha kwa uangalifu.
Na hii building ambayo imegongwa ni yangu. Sasa nilipata tu habari ya asubuhi kwamba lori imegonga building, na nikaamka kuja nikaona madhara kubwa ambayo imetendeka. Tumepata hasara kubwa sana. So tunaomba tu kama kutakuwa na usaidizi wote, tuone kama tutaweza ku rebuild. Damages zimetokea, lakini tunashukuru Mungu because hakuna mtu alikufa. Mama hakuwa amefungua duka.
Kwingineko, kaimu